Maisha yangu, huduma yangu, mimi ni kwenye Roho Mtakatifu, kipande changu hicho. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu. Wengi waliotembea na Roho Mtakatifu ababikwenda na mbepo mwikemo baina makafiri.
Amen.
Na ndio maana nasema kwamba vita sio ya kwenu.
Amen.
Vita ni ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anarahisisha kazi. Wengine nimeona jana tulikuwa tunamnena habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda moja kwa moja kwa mtu mwenye shida na mtu anapokea uzima.
Amen.
Tukaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, tukaona kuna mtu ada. Maandiko yanasema mtu mmoja aliyekuwa amezaliwa kiwete tokea tumboni mama yake. Na huyu kiwete hakuwa pale kwa siku moja, alikuwepo kwenye ule mlango kwa miaka ya kutosha. Walikuwepo wachungaji wakiingia na kutoka, Wakristo wakiingia na kutoka. Walichokuwa nakiona ni kimoja tu, walikuwa wanafanya nini? Basi wanamsaidia kumpa sadaka. Ni kweli sadaka zilikuwa nzuri kwa yule baba, lakini hazikuweza kumsaidia kutembea. Kwa namna nyingine, kama ilikuwa aende sehemu fulani akatafuta anachokitaka baada ya kupewa pesa, asingekifurahia. Maana kila akipata pesa alituma ndugu ndo akanunulie. Na unafahamu mambo ya ndugu. Wengine wakasema suti hii tumenunua shilingi 50,000, kumbe amenunua shilingi 5,000. Kwa sababu sina miguu nitaongea kitu gani? Inabidi nirizike.
Amina.
Lakini siku hii ambayo Roho Mtakatifu ilikuwa zamu yake, anayerahisisha kazi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie Roho Mtakatifu mpenda anarahisisha kazi. Mshike mkono, hakuna corona. Kwa nini tunapenda kushikana mikono? Kwanza ni jadi yetu watu wa kusini. Na mtu anajisikia raha. Tuko pamoja?
Amina.
Ukimshika unamtikisa kidogo ili awe asikilize vizuri. Lazima utegemee kitu katika wiki hii.
Amen.
Kama yako maombi, mwambie Bwana nataka jambo fulani litokee. Kama mnavyokiri mamia na mamia, kuna nguvu kwenye ukiri. Kadri unavyokiri ndivyo Mungu anavyoachilia. Na wewe pia kwenye wiki hii pokee, na Roho Mtakatifu atarahisisha. Halo?
Amen.
Hebu fanya hivi tuone. Kamzigo kanani? Ka bibi yake. Ndio anakang'ang'ania sana. Tunafanya hivi ili kadondoke. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Hebu chungulia, hakuna kamzigo kwa mtu hapo. Moyo wako kaluka, akasema leo hawaniachi salama hao. Kuna jambo limeanza kutokea. Yeye akawa na tegemeo la pesa, lakini watu wanaotembea na Roho Mtakatifu wanampa kinyume cha matarajio yake, na wakampa zaidi ya alichokuwa anakitamani. Mungu yuko hivi, kila unachokitamani wiki hii, mlipokuwa mnaomba kwamba Mungu msafirishe salama, afike salama, yale mategemeo yenu Mungu atafanya zaidi ya mategemeo yenu katika jina la Yesu aliye hai. Tarajia kitu kutoka kwao, akawa anatazama, anawaangalia miamba inayotembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, ikamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tuna kitu zaidi ya dhahabu. Ningelikuwa Tabora moja angesema amina. Tuna kitu zaidi ya pesa, tuna kitu zaidi ya nguo, tuna kitu zaidi ya sadaka. Sisi sio wa kawaida. Watu wa VICC niyo sio wa kawaida, mna kitu cha ziada. Tunamtumikia Mungu wa miujiza, Mungu asiyeshindwa, Mungu aliye rafiki wa karibu. Wengine wanataja magari, si tutalitaja jina la Bwana wa majeshi aliye hai, ya kwamba naweza.
Mungu hashuki kwa sababu mmejenga ghorofa. Mungu hashuki kwa sababu mko kwenye nyumba nzuri. Mungu anatazama watu walio tayari, wenye moyo wa utayari ndani. Hata ingalikuwa chooni bado anashuka, maana ndivyo alivyo yeye. Haleluya! Na mna neema sana. Saizi mnaanza na jina zuri. Kwani yako matumaini ya kuwa mtu kikatwa unachipuka tena. Oh, kuna mtu hajanielewa bado. Kuna mtu hajanielewa bado. Haleluya! Wanamwambia tuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, simama uende. Yule mwamba akaanza kutembea namna hii, wakasema hiyo ndiyo mwanzo tu, kitaeleweka. Leo tuko kwenye maturubai, huo ni mwanzo tu, lakini Bwana atatupeleka kufanya zaidi ya tuwazavyo. Ukiona mwenzako haitiki amina, ametumwa na babu yake, lakini na mimi nimetumwa na mbingu, nimetumwa na mbingu. Babu yako ni mtu mdogo sana, wala simwogopi, na jina langu naitwa Ndikutile. Haleluya! Nafurahi naona watu wanaletwa wa kazini, alafu iko vizuri ukikaa hapo na wachungulia pale juu, wanashuka. Mahali hapa ni makimbilio. Mshike mkono mwenzako, mwambie hongera kuwepo kwenye makimbilio. Makimbilio, makimbilio. Sijakusikia ukisema, mwambie ni makimbilio ya watu walio wagonjwa, watatoka wakiwa wazima katika jina la Yesu aliye hai. Shangilia, Yesu ni Bwana. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Mwambie alete tu mbele kabisa hapa, ananisikiliza hapa, kae hapa. Alete mbele kabisa hapa. Mlete kabisa mama mbele kabisa hapa. Maana ni wakati wake, akae tu hapa. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Ah, unanibania. Sema amina. Sema fire. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kabebeni, kawaambieni kule Matema Beach, wengine wamekata tamaa, waletwe hapa. Kwenye kanisa la Maturubai kuna muujiza unatendeka kwa Yesu aliye hai. Kwa Roho Mtakatifu anarahisisha nini? Kazi. Kazi ambayo ingetuchukua miaka mingi, yeye anafanya kwa dakika hii. Nikiwa Shinyanga, na ukiingia kwenye YouTube utaona alikuja mdada mmoja ameolewa, huyu ni Msukuma, ameolewa zaidi ya miaka 8, hajawahi kupata mtoto. Kumbe bibi yake, no, shangazi yake amemloga. Jamani, uchawi upo, ila kwa tulio ndani ya Yesu haufui dafu. Yaani hata kama watu wangeandamana kwamba tunaenda kwa wachawi, tunaenda sio kwa waganga ili kanisa lisiwepo, haiwezekani. Ni afadhali ya hela hizo wangekuwa nakula kitimoto. Sasa akaletwa kwenye mkutano, dada mzuri tu namuona hapo, tena kwa Mkristo. Wakati nahubiri ninaanza kuombea, niko mwishoni ndio ninahubiri. Wakati endelea kuhubiri, nguvu ya Mungu ikashuka uwanjani, pepo akalipuka. Akasema, nani huyu aliyemleta huyu? Nikamwambia pumbavu. Nataka niulize nani aliyemleta, ametoka wapi? Sasa wakati anakuja kusoma matangazo. Kwani hapa si mmesema amekuja mhubiri kutoka Tabora? Ndio maana watu wamekuja hapa. Alafu tuanze hapa tena, anasema umetoka wapi? Hakuuliza amefikaje hapa. Eti pepo kafikaje hapa, naulize eti umetoka wapi?
Wakati mmetangaza anakuja kutoka Tabora, anakuja kutoka Tabora. Ametoka wapi? Mmemtoa wapi? Mwambie kasome matangazo, huna adabu. Amen. Jumapili kwenye ibada amekaa, baadaye akasema wale waliokoka waje hapa mbele. Wakaja. Tulipoanza kuombea, tunaombea, nilisikia sauti moja. Msikilize vizuri ninaposema Roho Mtakatifu anarahisisha kazi. Na ulikuwa unatembea yani una utulivu kabisa, usikilize hichi kitakujenga. Nikasikia yule dada wakati namwambia, nimwambia mama mchungaji ashike kwenye kitovu chake, tumeshika kwenye kitovu, nimeweka mkono wangu. Alisema tu moshi. Kwa macho yetu moshi ukaanza kutoka sehemu zake za siri. Moshi. Ingia kwenye YouTube utaona. Moshi. Moshi, hata kile gari limeishiwa vile wanasema nani? Inatoa moshi mwingi, watu wanaona wote. Kemea, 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 kemea. Akaanza kutulisha, tumbo linajaa kama mtu mwenye mimba, akaanza kusukuma. Sasa wengine sio wanawake, jamani, afunike, kaambia mtasema tuliyaweka, muone. Mbona kwa daktari amuogopaje? Wewe mtoto anataka kutoka, utasema mfunike, mtoto anataka kutoka. Na wengi mlioko hapa mlienda hospitali walioadharisha ni wanaume. Asante daktari. Lakini hapa sasa hivi nacheka, haleluya, akitaka kutoka. Hata angelikuwa ni daktari ni baba akwambia mimi nataka nife mimi haraka haraka. Au naongea uongo? Nina mke wa kakangu mmoja sitamsema. Akaenda, alikuwa anajifungua. Akamkuta yule kakangu yuko pale. Sasa kaka kaona na watu akasema, tena tusitaniane, njoo mwenyewe hapa. Unataka nife mimi? Sitaki mwingine. Labda kama hataki kutoka, labda kama ni mazoezi. Wanaendelea kukemea na kemea na kemea. Nampenda Roho Mtakatifu anarahisisha kazi. Alisukuma yule dada ikatoka chupa. Hana mimba, chupa. Ilipotoka chupa ile ya mtoto, ile ya maji ile ilipotoka, watu wanaona likaanguka, pwa ya maji yakatoka. Yalipotoka akaanza kutoa mtoto. Mtoto mwenyewe ni hili likonokono lile gamba lake. Yakatoka magamba ya konokono ile kwenye mgongo, haya yakatoka. Tukajua watoto mapacha wawili hao tayari. Tukaona bado anasukuma, anambia sasa msaidie, ameenda ile kusukuma, akajifungua kitambaa, kipande cha kanga kimekatwa. Mama yake alikuwa amefariki, huyu binti alikuwa Muislamu, amefariki. Kwa hiyo akawakatanisha kitenge, vilikuwa pande mbili, bibi yake na yeye. Kile kipande cha kitenge kikawa kimefungwa mafundo haya kuonyesha kwamba huyu binti alikuwa amefungwa na alitakiwa na watoto wangapi? Madaktari walishindwa Tanzania yote. Akaenda Kenya ikashindikana, akaenda Uganda ikashindikana, akaenda kwa waganga wa kienyeji ikashindikana, lakini kwa Daktari Yesu Kristo aliye hai, yeye akafanya kwa dakika. Na hiyo ndiyo kazi ya Yesu aliye hai. Alikuja ili kuwafungua walionewa. Na wiki hii ni wiki ya watu walionewa kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai na kuwa huru tena. Kuna watu mmeonewa, maisha mnayoishi sio ya kweli, na magonjwa yapo kila wakati. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yako, lazima ufunguliwe kwa jina. Naogopa hata kujenga kwenye kile kiwanja. Maneno minongo ya Wanyakyusa unaogopa, lakini nataka nikwambie hivi, hakuna aliye ndani ya Kristo ambaye kuna kitu kitamwogopesha, maana yuko Roho Mtakatifu anayekwenda kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Yule dada baada ya kujifungua kile kitambaa Akadondoka, akapoteza. Tukamwombea, nikamwambia mpelekeni akapumzike, maana mtu yoyote akishajifungua, ubarikiwe mwanamke kwa sadaka yako, akishajifungua anatakiwa apumzike. Kono kono, kitambaa. Watu wakati wameona ile muujiza wa Yesu anaorahisisha kazi, yalikuwa ni machozi. Niliona nguvu ya Mungu imeshuka kwenye lile kanisa, hata ambao ni wagumu kunena kwa lugha wakajaa nguvu za Mungu. Na wakati ile nguvu ya Mungu imejaa, tuliona watu wanatoka kila maeneo wanakimbilia kuja kanisani. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya. Ambaye ni mbishi, ingia tu kwenye YouTube yangu, andika tu Lutengano Mwasongela, utaona hayo nakwambia. Hivi ni vitu live, ndio maana tunakuwa na kamera kama hivi. Tena kuna mtu anaongea ananielewa? Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kuna vitu ambavyo mke wako ameshindwa. Kuna vitu ambavyo wazazi na mama na baba yako ameshindwa. Lakini anapofika kwa Roho Mtakatifu hajawahi kushindwa. Ningelikuwa Tabora moja angeitika amina. Anasema hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe. Hajawahi kushindwa. Mungu anaenda kuwa. Kuna watu mko hapa mna machozi, mna maumivu, kuna magonjwa mengine ya kuonewa tu, wala sio magonjwa ya kawaida. Bwana amenituma na nimeota kwenye ndoto, kuna watu wanaponywa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna huruma za Mungu jioni ya leo. Kuna huruma za Mesaya. Kuna huruma za Mungu. Kuna watu mmelia sana, machozi hayakauki. Mungu amenituma ili machozi yako yakauke. Fulani umesemewa mabaya, umeumizwa. Roho Mtakatifu ameniambia amekuja ili akuondolee hizo chungu zote, ili hivi kila mtoto akiugua ni ukimwi, pengine sio ukimwi, ni nguvu za giza tu. Mke wangu alikuwa shahidi. Kuna mwanamke mmoja naye akaja, ameenda hospitali, amepima, wakasema ni HIV, ukimwi. Alipokuja ofisini kwangu, wamemleta, anasema baba, sijawahi kutoka nje, mimi sijui labda mume wangu. Mume wake ameenda kupima, hana HIV. Anasema mimi sio kufanya. Kumbe ni ukoo umetengeneza ugonjwa, unabadilika kama kinyonga. Ile kuweka mikono, pepo likalipuka, linasema ni ukoo, sijui akufanya kitu gani. Kwa hiyo tumeona tumkomeshe kabisa. Nikamwambia wewe pumbavu, wewe pepo, nimemleta Yesu asiyekuwa wa kawaida, lazima mwokoe mwanamke ili awe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mnateseka, mko hapa, sio magonjwa. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Nasema kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Sasa jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analifanya, jambo la pili, jana nikwambia anarahisisha kazi. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analifanya, Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda vita. Vita yoyote ulionayo, anayeweza kusaidia ni Roho Mtakatifu. Nafikiri hujajielewa, ungeelewa ungeitika amina kubwa. Jambo la pili analofanya Roho Mtakatifu, anarahisisha kazi. Ubarikiwe mwanamke kwa sadaka yako. Mungu na akutendee, maana wewe unahitaji la Mungu kukufanyia. Sadaka ina nguvu sana kuliko mnafikiri. Kwa Roho Mtakatifu anarahisisha kazi ya kwanza, lakini ya pili anatusaidia kushinda vita. Ni wangapi wanataka kushinda vita leo? Nione anayetaka kushinda vita yuko ndani. Najua kuna watu mna vita, mnapambana na familia zenu, wengine mnapambana kwenye huduma zenu, wengine mnapambana mlipoolewa, wengine mnapambana mlipooa. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yako. Kila vita iliyokuwa imesimama inakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vita, iwe vita ya maneno, iwe vita ya kimakanisa, iwe vita ya yoyote, nimetumwa na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo vita inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Yoyote uliyokuwa nayo. Asante Roho Mtakatifu. Wa pili sura ya 6, barikiwe mwanangu. Sura ya 6, Wafalme sura ya 6. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari kuanzia wa 8. Naomba nisikilize vizuri. Kuna vita za watu leo zinamwachia mtu. Barikiwe mwanangu. Kuna watu leo, nakwambia hivi, kuna watu mmetafutwa kwa namna yoyote ile. Wengine wanatamani wakupeleke hata mbele ya waganga wa kienyeji wakuue. Nakwambia hakuna jina litakalopelekwa kwa Yesu Kristo aliye hai, inena mema kwa watu wake. My God, ni Mungu anayeachilia kitu. Hili kanisa nawaambia kweli, nitakaporudia na natamani nirudi mwezi wa 12, kuna jambo linakwenda kutokea. Ubarikiwe na kubarikiwe sana. Kuna jambo linakwenda kutokea, na nitakapokuwa nimewarudia hapa, hamtakuwa kama mlivyo. Bwana atakuwa amewaongeza tena katika jina la Yesu aliye hai. Oh my God. Mwashie hiyo mic yake au umeikata?
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha.
Mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8.
Okay, mstari wa 8.
Ndio.
Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Ndio.
Akafanya mashauri na watumishi wake.
Usisumbuke na mtu ambaye Mungu anamhudumia, wewe sikiliza. Unajua kila mtu inategemea na jinsi ambavyo umefungwa moyo wako. Yaani shida yangu haifanani na mama huyu. Shida ya mama haifanani na huyu. Mungu anamhudumia mtu kulingana na kiwango cha kuna jambo linakwenda kutokea leo. Ndio.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Ndio. Ndio.
Akafanya mashauri na watumishi wake.
Alikuwa anafanya nini? Vita. Anafanya nini? Hakuna aliyewahi kufanya vita na watu wa Mungu akafanikiwa. Hayupo. Hayupo. Haujanielewa. Haujanielewa. Hakuna mtu aliyewahi kufanya vita na mtu wa Mungu alafu akashinda. Hayupo. Sijawahi kumuona. Mimi nimepambana, sijawahi kuona mtu akishinda. Maana wakati wanapambana, watapambana lakini hawataniweza. Maana nimejificha ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ameshughulika na maadui zako. Oh my God. Leo tunashinda vita. Naongea na mtu ananielewa? Nasema pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kushinda vita yako katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa? Pokea kushinda hiyo vita kwa jina la Yesu aliye hai. Tunashinda. Na akasema
Akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
ndio.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa
Wamekaa vikao, wanasema VICC haifiki popote, haifiki popote, kila usiku na mchana haifiki popote. Yule wala hawafiki popote. Wakati wanasema hivyo, kuna mtu wa Mungu ametulia sehemu fulani, anaiangalia rada, anaikamata kwenye ulimwengu wa roho. Ile rada inakamatwa, na ikisha kamatwa anatoa siri, anaielewa sehemu ya vita ulionayo sio ya kwako, ni ya mfalme Yesu na tunaishinda. Sisi hatugombani na watu, sisi tunagombana na shetani. Oh my God. Kwa walipokuwa akipanga ile vita ili waweze kuharibu, barikiwe mama, yuko ananyonya tu. Wanasema hivi, mchungaji huyu wa VICC anapitaga hapa, wekeni dawa hapo. Mtu wa Mungu ananyonya, anasema mtumishi wa Bwana, usipite pale, pale kuna shida, pita njia nyingine. Jamani, ni maandiko, sio kwamba ni ya kwangu, ni maandiko. Wanapanga vitu, anasema hivi, akienda pale anaenda wapi kula, ananunuaga pale soda, kawekeni. Siku hiyo ameweka, afu mwamba anaenda kwenye duka lingine. Oh, haleluya, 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 haleluya. Labda isome muisikilize vizuri.
kusema, jihadhari usipite mahali fulani.
Jihadhari. Yaani anamwambia saa, unashangaa tu Roho Mtakatifu no, Anatoka hapo anapita kwingine. Afikiri ndiye poke. Sisi hatulogeki kwa jina la Yesu aliye. Nasema ulogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakaye kuweza. Barikiwa mwanangu, hakuna atakaye kuweza. Haulogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Watapambana na wewe lakini hawatakuweza. I wish kama mngenielewa mngeitika amina. Mama Mbwela, watapambana lakini hawatawaweza. Mara ya kwanza wakatega, walipotega nabii akaona, akasema msipite hapo. Hawakupita pale. Mara ya pili, twende.
Kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu
Endelea.
na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Ndio.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili,
Akajisikia vibaya. Anauliza ni nani anayetoa siri?
akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Aliye upande wa VICC.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha
Ndio. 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 Yule Elisha mchungaji bwata yule, kuna mtu hajanielewa bado.
yule
Yule James yule yule wa kawaida, atakachotokea ndani yake kuna Mungu. Chochote kinachofanyika usiku, yeye anakiona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna jambo linatendeka. Iwe kwenu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu awatende kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanamtaka Roho Mtakatifu leo? Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe sana. Wangapi wanamtaka Roho Mtakatifu kwenye ulimwengu wa roho? Roho Mtakatifu anapeleka taarifa. Mungu akuletee taarifa kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa bado? Nasema Roho Mtakatifu akuletee taarifa, akuletee taarifa ya walio kinyume na wewe, akuletee taarifa za ushindi. Anayenielewa pige kelele aseme amina. Oh, bariki mwanangu. Na mwingine aseme fire. Wale VICC wana masikio na wana macho, wanaona. Na nikwambia hivi hivi ninavyohubiri hivi, hata kama kuna watu wamekupeleka sehemu, kule walikokupeleka, wale waliopelekewa watakuletea taarifa kwa jina la Yesu. Wataleta taarifa. Roho Mtakatifu anasababisha tushinde vita. Najua msomaji anabesha roho.
Yule nabii aliye katika Israel,
Sasa sio Israel, aliyo katika VICC.
aliye katika VICC.
Yule nabii aliyoko VICC.
Amen.
Sema hivyo.
Yule nabii aliyoko VICC humwambia mfalme wa Israel maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Yaani wanalala wanapanga ili wakuue chumbani kwao. Alafu Roho Mtakatifu anapeleka taarifa.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko,
Akasema, hilo ndio kosa kubwa sasa. Jaribu kukupa show bado natutafuta. Sikiliza hiyo.
nipate kupeleka watu wa kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan,
Ndio. Sasa sio Dothani, yuko VICC.
yuko VICC.
Ndio.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Ndio. Ndio. Wakalizunguka kanisa pande zote.
Amen.
Wengine watatumwa kama wapelelezi ili kuona nini kinaendelea. Oho, hujanielewa.
Hata Asubuhi na mapema.
Wanapoamka sasa, ili wapeleleze, wameleta wapelelezi ili wapeleleze nini kinaendelea, alafu anakamata na Roho Mtakatifu.
Mtumishi wake yule mtu wa Mungu, alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu Wameuzingira ule mji,
Mtumishi wake yule mtumishi wa Mungu ndio, Akaona jeshi. wamezunguka ile VICC.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tufanyeje?
akasema, ole wetu, mwana wangu, Tufanyeje?
Akamjibu, usiogope.
Akamjibu, Oh, anasema usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Akisema amina. Usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele sana leo. Napenda vijana kule nyuma wananielewa, wanarukaruka. Nasema msiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yenu ya kwamba msiogope. Tunamtumikia Mungu wa miujiza. We serve a miracle working God. Tunamtumikia Mungu wa miujiza. Akasema usiogope. Kwa nini asiogope? Sikia.
Maana
walio pamoja na sisi ni wengi sana kuliko walio pamoja nao. Ni wengi. Apiga kelele. Asema fire! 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 Sijakusikia, sema fire! Wengine sema fire, ya. Walio upande wetu ni wengi sana kuliko walio upande wao. Roho Mtakatifu anatusababisha tushinde vita, tena tunashinda kirahisi. Karabakori ya Masaya, tunashinda vita kirahisi. Inaonekana walio upande wako, walio upande wako ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Walio upande wa adui yako, walio upande wako ni wengi sana. Mungu ameuona moyo wako umekuwa na maumivu kwa muda mrefu, umekuwa na uchungu kwa muda mrefu. Amenituma nikwambie mwanangu, usiogope. Anasema usiogope, anasema usiogope, my God, anasema usiogope, maana walio upande wako ni wengi sana, ni wengi sana. Wana VICC, walio upande wenu ni wengi sana, ni wana Rabakoria, ni wengi sana walio upande wako, nasema ni wengi sana. Kwani nasema vita uliyokuwa nayo sio yako. Yuko mtetezi wa mtakatifu, yuko mtetezi Yawe. Ameona umelia kwa muda mrefu, pengine uliona kama uko kisiwani, uliona. Naiona mvua kubwa ya Roho Mtakatifu hapa, naiona mvua kubwa ya Roho Mtakatifu hapa. Ninaona Mungu Roho Mtakatifu akiponya watu wake, na Bwana tayari naona nguvu ya Mungu ya tayari hapo. Nilikwambia nguvu ya Mungu iko hapa kubwa, tayari imeanza. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu tayari, naona utendaji wake. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Oh my God. Tayari hapo, tayari hapo nyingine. Tayari nguvu ya Mungu imetembea hapo. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Mnawasaidia, sogea, mnaweka pale, mnapeleka pale. Kuna nguvu ya Mungu, ya Mungu anayekutendea. Roho Mtakatifu, ni zamu yako sasa. Roho Mtakatifu, ni zamu ya Roho Mtakatifu aliweza kuona ndani ya mwanamke ya kwamba kuna konokono, ya kwamba kuna vitambaa, tayari yuko hapa kutenda tena. Nguvu ya Mungu inakwenda kushuka hapo, sio kwa kawaida. Kuna nguvu ya kujitokeza, anza kujitokeza.
Mahali hapa roho za mauti zinaachilia watu, roho za mauti zinaachilia watu, roho za mauti zinaachilia watu. Imetosha kutesa watu, imetosha kutesa watu, nasema imetosha. Sasa inua mikono yako, sema maneno haya, na naomba sema kwa sauti na yatatoka ndani. Sema Yesu. Nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka sasa hivi. Sema Yesu, nimeteseka, imetosha, nimeteseka, imetosha. Yesu, Yesu, niponye, niokoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunaenda kumwita Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mara saba, na kuna watu mtafika mara saba, nguvu ya Mungu itakuwa imeshuka. Mtoto mweke kifuani, usimweke mgongoni. Mweke kifuani mtoto, usimweke mgongoni. Kuna nguvu ya Mungu inashuka. Usiangalie wenzako, usiangalie wenzako, wako mashemasi wanaendelea kushughulika. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante. Haya, nyosha, asante, saidia, saidia, saidia. Asante Roho Mtakatifu, kuna nguvu ya Mungu iko inatembea, nguvu ya Mungu iko inatembea tayari iko hapa. Inua mikono yako juu, tunaita Yesu mara saba. Na kuna watu mtafika mara saba. Uliye na mtoto mweke kifuani, mtoto mweke kifuani, usimweke mgongoni. Tunaliita jina la Yesu mara saba, tunaliita jina la Yesu mara saba, na mara saba wengine umbika mbele ya yako, kuna vitu vinaumbika tayari. Sema Yesu, Yesu, nisaidie. Yesu, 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 Yesu. Tayari, tayari, tayari. Ile nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Kuna nguvu ya Mungu tayari. Tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Haya, pokea. Haya, pokea. Haya, pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Endelea kuomba vita yako. Vita yako. Vita yako. Vita yako. Vita yako. Unaachiliwa. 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 Tayari. Rababa. Bwana hiyo. Unatendewa. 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 Tayari. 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 Pokea. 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 Uponyaji. Uponyaji. Ushindi. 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 Tayari. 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 Hiyo nguvu. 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 Tayari. Roho ya Bwana yuko hapa. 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 Tayari. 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 Anakutendea. Anakuponya. Anakugusa. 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 Ushindi. Ushindi. Vita yako. Vita yako. Vita yako. Vita yako. Vita yako. Ah! Rapapapapa. Rapapapapa. Rapapapa. Sogeza kulia. Sogeza kulia. Nguvu ya nguvu. Usimwangalie mwenzako. Usimwangalie mwenzako. Usimwangalie mwenzako. Usimwangalie mwenzako. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe.
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Bwana ameshuka, ameshuka mwenyewe. Ayayayaya, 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 ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe. Ayayaya, msogeze tu aje aende huko. Ayayaya, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Endelea kuomba. Hiyo nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu. Tayari, saidia hapa, saidia, saidia hapa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, tayari, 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 tayari. Uweza, uweza, uweza. Makoria baba, yekereketaria, yakaraba baba. Hey! Ay, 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 ay. Unapokea, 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 unapokea. Hiyo neema, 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 hiyo neema. Naiona. Kuna neema, kuna neema, kuna neema. Kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Haraka, haraka, rusha, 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 haraka. Nasema haraka, nasema haraka, rusha, rusha, nasema haraka, nasema haraka, nasema haraka, nasema haraka, haraka. Ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho leo, ni mwisho leo, ni mwisho, ni mwisho. Achia, haraka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Unaachilia leo, unaachilia leo, unaachilia leo, unaachilia leo, unaachilia. Nahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu, huyo mwacha mtu. Moja, hiyo moja. Moto, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Umeingilia usiku, umeingilia usiku. Leo, leo, naiondoa hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa. Navunja, navunja ndoa, naivunja ndoa. Aya, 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 navunja ndoa. Navua pete sasa, naivua pete sasa. Moja, navua.